Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji wa Kibaha Bwana Musa Ndomba amesema halmashauri inatarajia kutenga kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga lami katika kata iliyokuwa katika kitovu cha mji wa Kibaha ya Tangini. Amezungumza hayo akifungua semina ya uongozi kwa viongozi wapya waliochaguliwa mara baada ya kukamilika chaguzi za ndani za Chama cha Mapinduzi nchi
Naomba tukae chini ili tuweze kumpokea.
Lakini kwa kata Tangini sina wasiwasi.
nzima, ambapo amesema wamekaa na TAKUKURU kuhusiana na kufahamu jinsi gani wanatekeleza swala hilo.
Juzi tulikuwa na TARURA tumepitisha bajeti nyingine tena za kufanya matengenezo, na madiwani alieleza maeneo ya vipaumbele. Lakini hata hivyo, kuanzia bajeti mpya tunayoandaa sasa 23/24 tumekubaliana baraza zima tutakuwa tunatenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa lami, kwa sababu bajeti ya TARURA haitoshi. TANROADS wana barabara zao zinazounganisha wilaya, kwa sababu lazima halmashauri tenge na sisi pesa kwa ajili ya kujenga nini hizi barabara kwa viwango vya lami. Na tukisema lami kwa halmashauri yetu lazima tuanze na kata mbili, kata ya Tangini na Maili Moja, kwa sababu ndio mjini. Kwa hiyo milioni 500 mwanzo kwa kata Tangini kwa barabara humo za humu ndani mitaani, nusu kilomita ni eneo kubwa sana, tutakuwa tumeweka eneo kubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme halmashauri tunatambua hili na tunalifanyia kazi kwa uzito wake, na ushuhuda ni huo, kutenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza kuweka lami. Lakini hata hivi halmashauri imeandaa milioni 10 kwa kila kata kwa ajili ya zile barabara ambazo hazipo kwenye mtandao wa TARURA. TARURA kuna barabara wanazohudumia zipo kwenye mtandao wao wamesajili, lakini kuna barabara nyingi wananchi wetu wanazitumia na ni muhimu, hazipo katika ule nini mtandao wao. Kwa hiyo wamefanya jambo moja TARURA kwamba pamoja na bajeti yao waliomba hela ya mafuta na sisi tukawapa greda halmashauri, wamepita sasa hivi kila kata kwa ajili ya kuweza kutengeneza zile barabara ambazo hazipo kwenye mtandao. Lakini hata sisi halmashauri muda sasa tutatoa milioni 10 kwa kila kata kwa ajili ya kuweza kufungua barabara mpya na zile ambazo hazihudumiwi na TARURA ili wananchi waweze kupita vizuri.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Tangini Bwana Jeremia Komba alikuwa na haya ya kuzungumza.
Nasema kama mwenyekiti chini ya mamlaka yangu ya jumuiya ya wazazi kata ya Tangini, endapo utabainika kuna viashiria vya makundi makundi kwenye jumuiya ya wazazi, si salama. Tunasema sio salama kwetu. Hatua zistahili zitafuatwa, ngazi husika zitafuata, tutafuata miongozo, tutakuondoa. Kikao kisha kuchagua ndicho kitakuondoa. CCM oye! Huu ndio msingi. Maneno ya Mungu wa tisa anasema Mungu akiwa upande wetu, naye atakuwa juu yetu. Tunaamini sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Wengi mmetuchagua, wengi wamewachagua. Imekwisha. CCM oye! Ana majukumu mengi.
Awali akisoma risala kwa mgeni wa heshima, katibu wa kata ya jumuiya ya wazazi Tangini Bwana Jacob Kadelema ameelezea baadhi ya changamoto.
Kumuunga mkono juhudi za mwenyekiti wetu wa chama taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliposema jumuiya ikiwa imara, chama nacho kitakuwa imara na kazi iendelee. Changamoto kubwa ni katika kata yetu ni moja, hatuna shule za sekondari. Mbili, hatuna zahanati. Tatu, chama hakina ofisi. Nne, barabara za mitaa ni mbovu. Hizo ndizo changamoto zetu kubwa zaidi, pamoja na kuwa na vyanzo vingi vya mapato katika halmashauri ambayo unaiongoza, lakini ni kata pekee katika halmashauri yako ambayo haina sekondari wala zahanati.